Hakuna msanii ambaye asiomba ushauri kwangu. Hawa wakubwa wote unaoona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi. Anaomba ushauri kwangu. Bwana MWIJAKU, na hichi na hichi na hichi, nyimbo hii nitoe hii, anaomba ushauri kwangu. Namwambia hii toa, hii usitoe, hii. Namshauri kwa sababu hakuna asiomba ushauri kwangu. Kama wenzio wakubwa wanakiri, bwana mimi na chat na MWIJAKU, wewe ni nani usichati na mimi? Kabla hujatoa nyimbo yako unaandika, mimi yule bwana na wenzako wananitumia mashairi, bwana na shairi hili na shairi hili na shairi hili na shairi hili, ananitumia naangalia hili fanya, hili fanya, hili fanya, namshauri. Wewe pia unataka kuweka nyimbo yako nipigie, niandikie message, kama sipokei niandikie message. Sababu hata mwezi yule anapiga simu, muda mwingine sipokei na kwa shughuli zangu. Anaandika message na ijibu. Kwa hiyo hata wewe fanya hivyo. Mimi nimeishi kwenye muziki. Nimekaa THT miaka 8. Nimekaa na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi hapa kuna baadhi wanatamani wangekuwa sehemu ya Ruge, wangeishi na Ruge Mutahaba. Kwa unaujua mziki. Nimeishi na watu wanaojua mziki, wanaandika, nimewafundisha watu kupiga vyombo, kila mziki na ujua. Ndio maana ninapokuja niliposikiza nyimbo yako mara kwanza nikwambia una nyimbo yako kubwa hii. Na ndio maana leo nakusimamisha wewe unakwenda kushindana na Mwambino. Kwa sababu kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, sio mtu maarufu, lakini ni mwanamuziki full package. Una produce wewe, unafanya mixer, na nani anafanya? Kuna msanii gani anafanya hivyo vitu? Na wauliza nyinyi, huyu ana produce mwenyewe, anafanya mixing ya muziki, ama nimekosea? Maana yake kila kitu anajua na anaandika, anaimba, utampata wapi? Hii ni full package. Nimekaa miaka 8 THT kama lebo kubwa ya muziki Tanzania inayofahamika. Hatukuwahi kupata product ya kauli yako, ya sample yako. Watu wengi ataimba, ataandika, atatafuta mtu fulani. Bwana njoo nifanye mixing. Njoo nifanye, lakini full package unaipata hapo. Kwa hiyo nenda kawasaidie wanamuziki, watu maarufu kujua muziki ukoje. Kuna mtu maarufu na mwanamuziki. Huyu ni full package mwanamuziki. Tusipepese maneno, tunapata mwanamuziki, na kama yote atakayekubali kushindana na huyu bwana, mimi naweka baki. Kama kuna mwanamuziki au mtu maarufu anataka kushindana na huyu bwana, mimi naweka baki. Aeke, tuweke nyimbo kwa nyimbo, lyrics kwa lyrics, mdomo kwa mdomo, asimame. Hakuna. Mimi nipo kijana full package, anaimba, anaandaa muziki, anafanya mixing, kila kitu. Na pia ni handsome. Japo anishindi mimi.
Sawa sawa. Eh bwana DC, inasemekana kwamba umekuja kumpigia promo kijana.
Sio promo, huyu anaimba. Wewe kama kuimba ni hapa, kaimbe wewe. Kama kuimba unahisi ni rahisi, nenda kaimbe. Na wewe afu naambia MWIJAKU njoo nipigie promo. Unafikiri kuna Mtanzania asiyojua muziki mzuri na muziki mbaya? Wanaelewa. Huyu kijana ni full package, Masile ni full package. Hii Ijumaa inaachiwa ni nyimbo Mr. Bata.
Chia Mr. Bata.
Ikiachiwa ni nyimbo nitafute.
Mashine.
Naambie MWIJAKU hii promo. Vipi bwana?
Sawa sawa. Sawa, tumeona pale DC umezungumza kwamba kuna watu ambao kuna baadhi ya wasanii wanachukua nyimbo kwenye flash wanapelekea bodaboda na kujitapa kwamba bwana ngoma zangu zinasambaa kweli kweli na zinakubalika kweli kweli.
Full package.
Hii ikoje?
Huyu Masile, peleka nyimbo kwenye redio, acha watu wa download wenyewe.
Yeah. Na ushauri wako unaofanyia kazi.
Peleka nyimbo yako, nenda kasajili COSOTA, wapi kasajili, ingia kwenye tuzo. Hilo ndio la kulifanya. Hakuna namna nyingine. Usije mtu akakwambia, oh, niletee mimi, niletee flash. Usipeleke, kuna watu wanapeleka flash, usipeleke flash.
Sawa sawa.
Kazi iongee.
Kazi kubwa, kazi kali. Yes.
Nendeni mkainadi Masauti Entertainment. Masauti?
Entertainment.
Malizia Masauti?
Entertainment. Pale sasa bwana jamaa umejipanga mzee kwenye game?
Bwana, sio tu kujipanga. Yaani mimi kwa wanaonifahamu na waliosikiliza kazi, kumbuka hii Mr. Bata sio kazi ya kwanza. Nimeanzia kwenye Nete Pombe nikiwa nimefanya collab na bosi wangu Fas Masauti mwenyewe. Nadhani watu walianza kuona uwezo kule, lakini mwezi uliopita pia tuliachia kazi kubwa sana inajulikana kwa jina la Coco. Nadhani watu wamesikiliza mziki, wameenjoy mziki mzuri. Feedback ambazo tunazipata zote ni chanya. Lakini zipo ambazo pia zinazidi kutukazia pia. Zile ambazo ni negative pia ndo zinazotujenga zaidi. Pia tunapokea mawazo ambayo hata kama ni hasi, ni ili tufike tunapotaka tufike. Kwa hiyo kujipanga, tumejipanga na nia tunayo, nguvu zipo, uwezo upo. Kwa hiyo Watanzania, watu wote jicho lao sasa hivi lielekee Tabata, lielekee pia Masauti Entertainment pia, lakini pia limwangalie zaidi pia Masile pia.
Ni mtu ambaye anaenda kufanya revolution kubwa sana. Kwa hiyo kwenye kujipanga huko achana napo. Labda kama kuna swali lingine tuulize.
Na kama na niongezea hapo Bwana Masile, kama unaona kuna msanii wako anaweza akashindana naye, usiweke maneno. Tuweke ngoma kwa ngoma. Ngoma kwa ngoma. Alafu tuone ngoma kama Big G ipi, ngoma inayoishi ipi.
Sasa tuliona juzi bwana DC MWIJAKU ulisema kwamba kuna watu wanaimba nyimbo kama ngojera hivi, na vipi kwa mheshimiwa?
Asio ngonjera, oh basi hujafuatilia vizuri. Kuna kuimba kishazi huru na kuimba kishazi tegemezi. Hebu rudia tena.
Sawa.
Rudia.
Sasa bwana DC juzi ulisema kwamba kuna wapo wanamuziki ambao wanaimba vitenzi huru, vishazi.
Vishazi.
Vipi kwa mheshimiwa?
Huyu kishazi huru. Sio kishazi tegemezi. Nyimbo umemshirikisha si uko mwenyewe?
Nipo mwenyewe.
Maana yake maana halisi ya kishazi tegemezi. Kishazi huru, sio kishazi tegemezi.
Na kitu kingine pengine naweza nikaongezea hapo, tunafikiria kutoa kazi kama nilivyosema Kishazi Huru. Ina maana hatujafikiria bado kwanza kufanya collab ya aina yoyote ile.
Ndio maana ya kishazi huru.
Yeah, yani tutegemee pengine hata tukija ku release album, pengine album inaweza ikawa ni mimi nimesimama kama Kishazi Huru kama anavyosema kakaangu hapo. Lakini hata kama kuna collab hatujafikiria sasa hivi kwanza. Pengine ni mbele huko. Kwa sababu tunatembea wenyewe ili Watanzania wajue uwezo wa msanii wao ambao yupo hivyo.
Yeah. Uwezo. Kishazi huru. Masile anaimba mziki mzuri. Masile anaimba mziki mzuri, kishazi huru hicho. Masile ni miongoni mwa watu wanaopenda kuimba na wenzao vizuri, kishazi tegemezi. Nimekupa sentensi kajifunze darasa la 4 na form 1 hiyo. Au nomino. Tuje kwenye nomino. MWIJAKU, Alikiba, Omari Nyembo, Masile, Majizo, Lulu, Hamisa, Irene Uwoya.
Diamond.
Hizo ni nomino. Kwa kuna watu wanaimba nomino
Sawa, MWIJAKU, juzi Diamond alikuwa anafanya exclusive interview. Baada ya kufanya akasema kwamba huwa wewe unampigia simu
na anapokea.
na anapokea.
Sasa wewe nenda kampigia atapokea? Ndio ujue na kuna kitu anakipata kwangu. Kuna kitu anakitaka kwangu. Sasa wewe kama niko hapa kampigie simu apokee. Anapiga nampigia, tunaongea. Hii fanya fanya hivi, namshauri anataka kukua kimziki. Anataka kukua kimziki. Kama angekuwa hataki kukua singopokea. Mmenielewa vizuri? Namshauri anapokea.
Je, kwenye EAP yake ambayo aliachia, kuna mchango wote ambao pia umemshauri?
Nyimbo zote nimemshauri zote, na nilimwambia mimi kuna baadhi nilimwambia usitoe, kiburi chake katoa. Ndio maana sijaenda mjini.
Unaipa asilimia ngapi EAP?
Wapi?
EAP aliyotoa Diamond.
Achana bwana, tuongee vitu vya msingi bwana. Achana tuzungumzie vitu unataka kuzungumza, tuzungumze nyimbo za msingi. Tunazungumza Mr. Bata, unataka kuleta takataka tena hizo? Tunazungumzia nyimbo Mr. Bata, nyimbo ya utu ni teke. Unataka kuzungumza vitu visivyoeleweka? Mdogo wangu, unataka kujua mziki na mtu maarufu? Subiri Ijumaa usikize Mr. Bata.
Wiki 2 zilizopita ulisema utaachia naye ngoma yako XXL.
Naachia na hapa najisogeza niye kwenye lebo, nahangaika na video. Ndio maana nimeisogeza Masauti Entertainment, najua hapa nitashutiwa video bure. Inaitwa Mauzauza.
Ah, ulituambia inaitwa Ngobani au umebadilisha jina?
Nimebadilisha jina. Si nimekuja Masauti, kuna management huko. Manager wapi? Manager huyu hapa kaambia hatuendi na majina ya kinafiki. Kwa hiyo nakuja na Mauzauza. Na Mario alikataa, CEO kaniambia Mario kashakubali kufanya collab. Pesa inaongea. Masauti Entertainment chini ya CEO Fasi Masauti, tajiri mmoja Tabata.
Labda katika hiyo ngoma ya Mauzauza umeimba kuhusu nini labda?
Usubiri ndio utaona mashairi watanitoa kabisa. Sasa hivi tupo tunazungumza Mr.
Mr. Bata.
Bata chini ya Masile, kijana mdogo handsome lakini anizidi mimi.
Yeah. Tena rangi tunafanana.
Tumemaliza eh?
Unajisikiaje mzee wa Ujerumani anapokatia simu zako unapokuwa unampigia Diamond?
Wapi? Nani? Sijaelewi, uliza swali nyoka.
Mr. German Baba Levo.
Anafanyaje?
Juzi anasema huwa anakata simu zako.
Yule hawezi kushika simu wanadamu, atashika mimi naye muona kama mtoto na wewe. Wewe kulikuwa na